Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Haruni Nehemiah Kikiwa, mkurugenzi wa idara ya uwakili na maendeleo pamoja na idara ya mawasiliano katika jimbo la Ziwa Tanganyika. Ninatumaini umzima wa afya katikati ya changamoto za janga la korona. Bwana anaendelea kukulinda na tunaendelea kumuomba Mungu aweze kuiepusha nchi ya Tanzania, aweze kuiokoa nchi ya Tanzania, aweze kuwaponya wagonjwa waliopatikana tayari, aweze kuwakinga wananchi wote katika kipindi hiki kigumu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, ninasema asante kwa sababu ya upendo wako na ulinzi wako. Ninakushukuru kwa sababu ya mpenzi mtazamaji wangu na mpenzi msikilizaji wangu ambaye ametenga muda kwa ajili ya kusikia neno lako. Mbariki. Katika wakati huu taifa la Tanzania na dunia tunapokuwa katika pambano dhidi ya kirusi cha korona, Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba uingilie kati. Waguse na kuwafariji wafiwa wote, waguse na kuwaponya wagonjwa wote. Leta ukingo, leta ulinzi wa hali ya juu ili maambukizi yakome katika jina la Yesu Kristo. Tunapokwenda katika kipindi hiki cha pekee cha semina ya uwakili, Baba, ninakualika useme nasi katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha kwanza kabisa cha semina za uwakili ninakuja na somo linalosema wakati Yesu anapoketi. Ninafahamu ya kwamba unajua ya kuwa Yesu ni mkombozi, Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Yesu ni Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Natamani leo tuweze kumuona huyu aliyeshuka kutoka mbinguni, huyu aliyekuja akataabika, akaishi maisha ya shida kwa ajili yako na kwa ajili yangu, akakubali kufa badala yako na badala yangu, wakati anapoketi. Ni kwa nini muhimu sana kutafakari mambo, maneno na vitendo alivyovifanya Yesu? Ni kwa sababu yeye mwenyewe anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na ndio maana leo tunaenda kutafakari kitabu cha Marko sura ile ya 12 na fungu lile la 41 mpaka 44. Ninakualika uchukue Biblia yako tunaposoma kwa pamoja. Kitabu cha Marko sura ya 12 fungu la 41 hadi 44. Neno la Mungu linasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane masikini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, maandiko yanaanza kwa kusema naye akaketi. Ni lazima tuelewe kwamba huyu naye anayezungumzwa hapa sio mwanadamu wa kawaida. Huyu ni mwanadamu aliyevaa ubinadamu kwa ajili ya kuweza kumwokoa mwanadamu aliyedanganywa na shetani katika umbile la nyoka. Naye akaketi. Akaketi. Wakati Yesu anapoketi. Wapendwa, Huu ulikuwa ni wakati wa pekee sana, akiwa ndani ya hekalu, akiwa ndani ya hekalu, na ulikuwa ni wakati wa ibada, ibada ya matoleo ya zaka na sadaka. Kumbe wakati wa ibada ya matoleo ya zaka na sadaka, Yesu huketi, naye akaketi. Akaketi. Na ujue kabisa kwamba Yesu hawezi kuketi bila kuwa na malengo ya msingi. Yesu akaketi. Usiniulize wakati wa shule ya Sabato alikuwa wapi. Usiniulize wakati wa ile mnaoita huduma kuu Yesu anakuwa wapi. Naomba nikukumbushe kidogo ya kwamba wakati wa shule ya Sabato kanisa linakaa kama darasa, na kama kanisa linakaa kama darasa, huo ni wakati wa pekee ambao Roho Mtakatifu anamwagwa ili awaongoze watu na kuwatia kwenye kweli yote. Lakini pia wakati wa hotuba ambayo huwa watu wanaita huduma kuu, Bwana anamwaga Roho wake Mtakatifu ili kumvuvia mtoa somo au anayehutubu na kuwavuvia wasikilizaji waweze kuelewa neno. Lakini wakati wa ibada ya matoleo ya zaka na sadaka, Yesu anaketi. Anaketi. Maandiko yanasema kwamba anaketi kulielekea sanduku la hazina. Hakuketi tu bila kuwa na malengo, hakuketi tu kushangaa shangaa, hapana, aliketi na kulielekea sanduku la hazina, kwa sababu ni wakati wa ibada kwa njia ya matoleo. Na Yesu anaketi kwa sababu yeye ndiye anayeabudiwa, alafu mimi na wewe ndiye tunayemwabudu. Wakati Yesu anapoketi, Yesu ameketi akielekea sanduku la hazina. Maandiko yanasema akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Kumbe wakati wa ibada ya matoleo ya zaka na sadaka, Yesu anaketi. Haketi tu kupoteza muda, anaketi ili kutazama namna wewe na mimi tunavyoingia katika ibada ya matoleo. Maandiko yanasema akatazama jinsi watu watiavyo mapesa katika sanduku la hazina. Mpenzi mtazamaji, mara nyingi ibada ya matoleo imedhaniwa ya kwamba ni mchango. Ngoja nikwambie, Mungu hahitaji mchango wako. Mungu anahitaji ibada. Anahitaji ibada. Angeweza kuendesha kazi yake, angeweza kuimaliza kazi yake kwa sababu vitu vyote ni vyake, lakini anahitaji ibada. Anahitaji ibada. Wakati Yesu anapoketi, wewe na mimi tunakuwa wapi? Mpenzi mtazamaji, unakuwa wapi katika kipindi cha ibada ya matoleo? Naomba nikwambie kwamba katika siku ya Sabato ambao ni takatifu kwa Bwana, ni siku ya ibada. Sikia, tendo la ibada ni moja, ni wakati wa matoleo ya zaka na sadaka. Unaweza kuniuliza ni kwa nini? Ngoja nikwambie, ibada inahusisha Mungu na mwanadamu. Wakati wa lesoni au wakati wa kujifunza Biblia tunajadili. Wakati wa ibada anasimama mchungaji, mzee wa kanisa au mhubiri aliyechaguliwa, na watu wanamsikiliza. Lakini wakati wa ibada ya matoleo ya zaka na sadaka anakuwepo Mungu na mwanadamu. Hata kama kanisa limejaa, lakini pale ibada ni kati ya mtu mmoja mmoja na Mungu wake. Naomba nikwambie ya kwamba kama ulikuwa haushiriki ibada ya matoleo ya zaka na sadaka toka ulipompokea Yesu, wewe ulikosa ibada na haujawahi kuabudu, lakini ulikuwa tu unaenda kanisani. Wakati Yesu anapoketi, anaonekana Yesu ameketi akilielekea sanduku la hazina na anatazama jinsi watu watiavyo katika sanduku. Yesu anatazama nini?
Yesu anatazama kwa kuchunguza. Yesu anatazama kwa kusoma mioyo, anaangalia nia, anaangalia malengo. Ni kwa nini unarudisha zaka? Ni kwa nini unatoa sadaka wakati wa ibada ya matoleo? Hapo ndipo mahali ambapo Mungu, mahali ambapo Yesu anatazama, anatazama mioyo, anachunguza nia. Wengine anawakuta wanarudisha zaka na sadaka ili waingie katika jicho la kanisa. Wazee wa kanisa wawafahamu, wachungaji wawafahamu, mhazini awafahamu. Sikia mpenzi mtazamaji, kama uliingia katika ibada ya matoleo ya zaka na sadaka ukiwa na nia ya kujionyesha, haukuwa kwenye ibada. Yesu anachunguza, ameketi anachunguza. Na ukumbuke yeye ni Mungu, ana uwezo wa kuwepo mahali pote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo katika ibada zote, katika makanisa yote, Yesu huketi kuchunguza waabudu wanamwabudu vipi, wanamwabudu kwa msukumo gani. Mpenzi mtazamaji, utagundua ndiyo maana kuna watu ambao hawako tayari kutumia bahasha, hawako tayari kuweka zaka yao na sadaka kwenye bahasha, hasa inapokuwa inaonekana kama ndogo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawajajua kuwa ni tendo la ibada, na kama ni ibada unamwabudu Mungu kulingana na uwezo, kulingana na baraka alizokupatia. Bwana Yesu asifiwe. Wiki nzima umefanya kazi ukapata shilingi 500. Siku ya Sabato ikifika, chukua shilingi 50 zaka, 50 sadaka, weka kwenye bahasha, andika Haruni Kikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni tendo la ibada, na katika ibada wanaoabudu wanapaswa kufahamika. Yesu ameketi. Wakati Yesu anapoketi, je, mimi na wewe anatukuta tukiwa katika ibada toka mwaka ulipoanza mpaka sasa? Je, umeshaabudu mara ngapi? Umeshaingia kwa ibada mara ngapi? Maandiko yanasema alipokuwa ameketi akielekea sanduku la hazina, matajiri wakatia mengi. Yaani Yesu akawaona matajiri wakimimina mapesa, wakimimina mapesa, wakimimina mapesa, matajiri. Yesu anachunguza ibada za matajiri. Wewe ambaye ni tajiri, wewe ambaye una uwezo, wewe ambaye umebarikiwa, Bwana anataka akuone namna unavyomwabudu, na siku zote hukutazama, siku zote hukuchunguza. Unajua mpenzi mtazamaji, inawezekana katika kijiji chenu, inawezekana katika wilaya yenu, inawezekana katika mkoa wenu, inawezekana katika nchi yenu unajiona we ni maskini. Ngoja nikwambie, kila mtu ni tajiri, inategemea amelinganishwa na nani. Hata ambaye anaitwa tajiri katika kijiji chenu akikutanishwa na watu wa tarafa ataonekana yuko chini, kuna aliyemzidi. Na huyu tajiri katika tarafa akikutanishwa na matajiri katika wilaya ataonekana amepungua. Na huyu tajiri katika wilaya akilinganishwa na tajiri wa mkoa ataonekana amepungua. Huyu tajiri wa mkoa akilinganishwa na tajiri wa nchi ataonekana amepungua. Huyu tajiri wa nchi akilinganishwa na tajiri wa bara la Afrika ataonekana kuna aliyemzidi. Huyu tajiri wa bara la Afrika akilinganishwa na matajiri wote duniani ataonekana amepungua. Hivyo napenda nikwambia kwamba kila mtu ni tajiri, inategemeana umelinganishwa na nani, na je, upo katika mazingira gani. Kwa hapo kanisani kwenu, hapo kijijini kwenu kuna tajiri, na Bwana anaangalia, na Bwana anachunguza, anachunguza ibada za matajiri. Je, mpenzi mtazamaji, je, umekuwa ukiabudu kwa matoleo ya zaka na sadaka? Inawezekana ukasema, basi kama ni matajiri tu mimi nimepona. Sikia, maandiko yanasema akaja mwanamke mmoja. Hey, Bwana anaangalia mpaka ibada ya matoleo ya mwanamke mmoja, sio wengi, mwanamke mmoja, sababu ibada hata hivyo ni ya mtu mmoja na Mungu wake. Ibada mwanamke. Sasa kuna wengine unajua mimi ni mwanamke tu, mimi ni mwanamke tu. Sikiliza, Bwana alikuumba kwa mfano wake na anataka aone ukimwabudu kwa njia ya matoleo ya zaka na sadaka. Bwana anaangalia sadaka, ibada ya mwanamke mmoja, lakini anaangalia ibada ya mwanamke mmoja mjane. Kumbe hata kama umefiwa na mume wako, wewe huna mume, bado unapaswa kuabudu, kwa sababu Bwana anachunguza hadi ibada za wajane, maana yake mjane. Lakini anaendelea kusema kwamba mwanamke mjane masikini. Kumbe Yesu anapoketi anachunguza hadi ibada ya matoleo ya watu masikini, watu masikini. Je, wewe ni masikini? Hiyo sio sababu ya kutoingia katika ibada ya matoleo ya zaka na sadaka. Sio sababu. Kristo anataka katika umaskini wako aone namna ambavyo unamfanya kuwa wa kwanza katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, maandiko yanasema ya kwamba alipokuja mwanamke huyu mjane tena masikini, akatia senti mbili, senti mbili. Kumbuka matajiri wameanza na wakamimina pesa nyingi, hadi Yesu anasema ya kwamba walimimina pesa nyingi, walitoa pesa nyingi. Sasa anakuja mwanamke tena mjane masikini, anakuja na senti ngapi? Mbili. Ingalikuwa mimi na wewe leo tungesema ni aibu, nitaendaje? Watu wameshatoa, umeshamimina mapesa. Lakini mwanamke huyu mjane masikini alijua ya kwamba yuko katika ibada, na kama ni ibada, kila mmoja anamwabudu Mungu kulingana na vile alivyobarikiwa. Mpenzi mtazamaji, Lake Tanganyika Field tunaendelea kuwatia moyo waumini wote, tunaendelea kuwatia moyo wasafiri wa kwenda mbinguni kuingia katika ibada kama tulivyo. Ni tajiri, njoo na utajiri. Ni masikini, njoo na senti zako mbili. Mtu mmoja akasema, sasa mchungaji, mimi ni mzee. Sikiliza, kama masikini anapaswa kuabudu, wewe mzee. Mwingine akaniambia, mimi unajua, nimejifungua na hivyo nimekaa tu nyumbani. Kujifungua sio tatizo. Si ukijifungua kuna wanaokuja kukusalimia, wanakupa zawadi, lile ni pato. Toa zaka na sadaka, ingia katika ibada. Wewe ambaye unasema mimi ni mzee, wajukuu wanapokuletea misaada, lile ni pato. Ingia katika ibada, umshukuru Mungu kwa kuwafanya wajukuu wakukumbuke. Mbona kuna wajukuu, kuna wazee wengi wamesahaulika, umekumbukwa wewe. Toa shukurani ili Mungu aendelee kufungua madirisha ya mbinguni wakati Yesu anapoketi. Kumbuka hapa anazungumza siku ya ibada ya Sabato. Siku ya ibada ya Sabato, tena ibada ya matoleo. Yesu anaketi kuchunguza, anaketi kuangalia, anaketi kuona namna ambavyo watu wanamwabudu. Atashangaa kuona yule anapita, anafika kwenye sanduku la hazina, anadondosha pesa. Kafumba kabisa mkono hivi, mtu asione. Sikiliza, weka kwenye bahasha, andika jina lako, hata kama ni shilingi 100, hata kama ni shilingi 1000, hata kama ni shilingi 10,000, hata kama ni 100,000, hata kama ni milioni, hata kama ni trilioni. Sikiliza, Mwabudu Mungu kulingana na kipato ulichonacho, kulingana na baraka zake. Anachunguza the motive behind, anachunguza nini kilichokusukuma. Watu wengi leo tumekosa baraka kwa sababu tumekuwa wanafiki. Ngoja nikwambie mpenzi mtazamaji, ambaye ulikuwa unashindwa kuweka kwenye bahasha pesa ukiona ni ndogo, kwa Mungu hakuna kidogo, ikiwa ndicho alichokubariki. Mwabudu kwa hicho. Hebu tuone kidogo nabii anasema nini. Kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, ukurasa ule 51, katika kipengele kinachosema au kichwa cha habari kidogo kinachosema kipimo cha uaminifu. Kipimo cha uaminifu. Mungu anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Fungu hili latufundisha kuwa Mungu mpaji wa mibaraka yetu yote anadai vyote. Anadai, na dai la Mungu lapaswa liwe la kwanza katika mipango yetu. Dai la Mungu lipe nafasi ya kwanza. Ndipo baraka na mibaraka ya pekee itakuwa juu ya wale wanaomheshimu Mungu. Kumbe unapomheshimu Mungu baraka zinatiririka, zinamwagika ukimpa nafasi ya kwanza. Nabii anaendelea kusema, kwa hiyo kanuni imewekwa inayoonekana katika utendaji wa Mungu na watu wake. Mungu aliwawekea wazazi wa kwanza katika bustani ya Edeni, aliwapatia kila kitu ambacho kiliwaletea furaha, na akawaagiza kuwa wamtambue yeye kama mwenye vitu vyote. Katika bustani aliotesha kila mti ambao ulikuwa ukipendeza machoni au wa kufaa kwa chakula. Lakini kati ya miti hiyo aliweka mti mmoja aliuzuia. Adamu na Hawa waliruhusiwa kula miti yote mingine, lakini ule mti mmoja Mungu alisema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Hapa kulikuwa na jaribu la shukurani zao na utii wao kwa Mungu. Yaani amewapa miti yote, alafu anasema huu mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Hivyo Mungu ametugawia hazina kuu kutoka mbinguni kwa kumtoa Yesu. Kwake yeye ametupatia vitu vyote tuvifurahie, mazao ya dunia, hazina za dhahabu na fedha na karama zake, nyumba, mashamba, chakula na mavazi, vyote ameviweka mikononi mwa wanadamu. Anatutaka tumtambue kama mtoaji wa vyote. Kwa sababu hii, katika vyote mlivyo navyo ninastahili sehemu ya 10, Mungu anasema, kando ya matoleo na sadaka ambazo vyastahili kuletwa katika hazina yangu. Hii ndiyo njia ambayo Mungu aliitoa kwa kueneza kazi yake ya Injili. Kwa Mungu ametoa maelekezo, na ndio maana hata alipokuja katika mwili, ameingia ndani ya kanisa, ameingia ndani ya hekalu, tunamuona anaketi kuchunguza. Je, watu hawa wanatambua ya kuwa mimi ndiye mpaji? Wanatambua ya kuwa mimi ndiye mwezeshaji? Wanatambua? Wakati Yesu anapoketi, je, ananiona? Je, anakuona ukiingia kwa ibada? Je, anapokuona, anaponiona, je, ananiona nikifanya usanii, nikifanya ibada za usanii? Penzi mtazamaji na msikilizaji, huu ni wakati wa kufanya matengenezo. Dunia inaelekea mwisho.
Dunia inaelekea mwisho wakati Yesu anapoketi. Mara baada ya mwanamke mjane masikini kuweka, kurudisha, kutumbukiza katika sanduku la hazina senti 2, maandiko yanasema Yesu akawaita wanafunzi wake. Yaani unatoa sadaka mpaka Yesu anaguswa. Anaguswa. Sasa unaweza ukajiuliza, mbona matajiri walipotoa Yesu hakuita wanafunzi wake? Hawakuwa kwenye ibada ya roho na kweli. Alipokuja mwanamke huyu, sadaka yake ikamgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Yesu anaita wanafunzi, akawaita wanafunzi wake. Alipoita wanafunzi wake akawaambia, amini amini nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina. Ni maneno ya Yesu. Yesu anaongea na wanafunzi ambao hata hawaelewi. Hata ningelikuwa mimi ningesema wale ambao wamemimina mapesa mengi ndio wametia nyingi. Yesu anasema huyu wa senti 2 ametia nyingi kuliko wote. Ni kwa nini Yesu akasema hivyo? Fungu la 44 anasema, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi. Yaani kwamba amefanya matumizi yake, zikabaki hizi zitakuwa sadaka siku ya Sabato napokwenda kanisani. Sikia, sio ibada, sio ibada. Ibada ya kweli, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Yesu anasema, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi. Tumekuwa na tabia ya kurudisha zaka na sadaka ya zile pesa zilizozidi, zilizosalia. Umelipa ada za watoto kwanza, vikibaki zaka na sadaka. Na ndio maana kila mwanzo wa mwaka waaminifu hupungua. Kila katikati ya mwaka waaminifu hupungua kwa katika vipindi vile vya kupeleka watoto chuo, kupeleka watoto shuleni. Ni kwa nini? Tunatoa vilivyosalia. Mpenzi mtazamaji, kwa nini usiwe kama mwanamke huyu mjane maskini? Kwa nini usiwe kama mwanamke huyu mjane maskini? Ni ombi langu, Bwana nisaidie niwe kama mwanamke mjane maskini. Napendekeza pia liwe ombi lako. Yesu anadiriki kuita wanafunzi wake na kuambia, jamani, nimemuona mtu. Nimemuona mtu. Kwa nini usionekane katika ibada ya matoleo? Kwa nini usionekane kwa Mungu katika ibada ya matoleo? Ninakualika mpenzi mtazamaji, katika jimbo la Ziwa Tanganyika, hebu Bwana atusaidie tunapoingia katika ibada, kila mmoja tumwabudu Bwana katika roho na kweli, tena kwa uaminifu. Yesu anasema, bali huyu katika umaskini wake, narudia, katika umaskini wake. Yaani kumbe katika hali ya umaskini, katika hali ya umaskini unapaswa, ninapaswa kumwabudu Bwana. Katika hali wakati biashara zimekwama, wakati mashamba mazao hayajatoka vizuri, wakati wazazi hawajakuletea pocket money, wewe ambaye ni mwanafunzi, ni wakati wa kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo. Wewe mfanyabiashara, wakati korona imeathiri mwingiliano wa nchi na nchi, na hivyo hali yako imekuwa tete ya biashara, wateja hawavuki mipaka kuja, huo ndio wakati wa kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Huyu mwanamke mazingira yake yalikuwa ni mazingira kama mazingira ya sasa, mazingira ya janga la korona, hali ya uchumi, wafanyabiashara wanashindwa kusafiri kufuata bidhaa, waliosafiri wamebakia huko, wamefungiwa. Kumbe bado ni wakati wa kumwabudu Bwana. Sikia mpenzi mtazamaji, ibada sio wingi wa fedha, ibada ni moyo wako. Ibada sio pesa. Bwana hakuja kuzifia fedha, alikuja akafa kwa ajili yako.
Mwanamke huyu anapewa sifa ya kwamba bali huyu katika umasikini. Ingelikuwa leo angesema bali huyu katikati ya janga la korona, katikati ya janga la korona maduka hayaingizi kama zamani. Katikati ya janga la korona mipaka watu hawaingii kama zamani. Katikati ya janga la korona ameleta senti 2 na alikuwa na hizo tu. Mpenzi mtazamaji, wakati Yesu anapoketi, ni ombi langu na napendekeza liwe ombi lako, tuingie katika ibada. Tuingie katika ibada. Kumbuka, hatutoi mchango, tunarudisha zaka na kutoa sadaka. Ni ibada. Hata kama ukisikia tunajenga kanisa, leteni michango, naomba niwaambie mnaosema watu walete michango, Mungu hachangiwi. Tunatoa sadaka za ujenzi. Tunatoa sadaka za ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Tunatoa sadaka za ujenzi wa ofisi za Lake Tanganyika Field. Tunatoa sadaka, ni sadaka, sio mchango. Mungu hahitaji mchango wako. Mungu anahitaji ibada. Tunamwabudu Mungu kwa njia ya kumjengea nyumba ya ibada. Tunamwabudu Mungu kwa njia ya kumjengea nyumba ya mtumishi wake mchungaji. Tunamwabudu Mungu kwa njia ya kumjengea ofisi za jimbo linaloitwa kwa jina lake Mungu aliye hai. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ninakualika uwe kama mwanamke mjane. Nami naomba Mungu anisaidie niwe kama mwanamke mjane. Wakati Yesu anapoketi, nami niingie katika ibada. Hivyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kabla hujamshukuru yeyote kwa chochote, mshukuru Mungu kwanza. Mpenzi mtazamaji, kabla hujamsifu yeyote, msifu Mungu kwanza. Kabla hujamuomba yeyote chochote, muombe Mungu kwanza. Kabla hujatafakari chochote, mtafakari Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku yako, muombe Mungu kwanza. Kabla hujapanga, omba hekima kutoka kwa Mungu kwanza. Kabla hujampa yeyote chochote, mpe Mungu kwanza. Kabla hujala, mshukuru Mungu kwanza. Kabla hujatumia, rudisha zaka na toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujafa, tubu kwa Mungu kwanza. Mithali 3 fungu la 6 inasema, Mithali 3 fungu la 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Niwaalike tunapokwenda kufunga kipindi hiki, ikiwa unamwambia Bwana, ninakukiri wewe katika mapato yangu, ninakukiri wewe katika familia yangu, naukiri wewe katika mashamba, katika kila unachonipatia. Fumba macho pamoja nami ninapokwenda kuomba. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo tunasema asante. Tunasema asante kwa sababu katikati ya janga la korona, Yesu tunaendelea kukuona. Katikati ya changamoto za ndoa, Yesu tunaendelea kukuona. Katikati ya changamoto za uchumi wa familia, Yesu tunaendelea kukuona. Jina lako Baba litukuzwe. Katikati ya changamoto za masomo, Yesu tunaendelea kukuona.
Katika kipindi hiki, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, amejitoa maisha yake kwako, ametoa vyote kwako. Anasema ya kwamba kuanzia leo kila ibada ya matoleo inapofika, kila unapompatia pato, ataingia katika ibada ya matoleo ya zaka na sadaka. Atakufanya wewe kuwa wa kwanza. Mbariki mama huyu kwa maamuzi yake, mbariki baba huyu kwa maamuzi yake, mbariki kijana huyu kwa maamuzi yake, mbariki mtoto huyu kwa maamuzi yake. Ninakushukuru Baba kwa sababu ahadi yako uliyosema ya kwamba wale wote ambao watakuwa waaminifu kwako utawafungulia madirisha ya mbinguni, nami ninaomba baraka hizo zishuke sasa kwangu na kwa watazamaji na msikilizaji wangu huyu mpendwa, tunapofanya maamuzi katika jina lako Yesu Kristo, amen. Pokea baraka za Bwana.